Nina wajibu wa kutaja kile ambacho kimenisukuma kutaka kugombea nafasi hii ya juu kabisa ya uongozi katika mfumo wa kikatiba wa nchi yetu, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa kipindi cha miaka 5 itakayoishia Oktoba mwaka huu, nchi yetu imetawaliwa na serikali ya Rais John Pombe Magufuli na Chama cha Mapinduzi CCM kwa namna ambayo imeiweka nchi yetu katika mtihani mkubwa wa kiuchumi, kisiasa na kidiplomasia. Kwa mtihani huo, nchi yetu iko katika njia panda, na kwa vyovyote vile itakavyokuwa, uchaguzi mkuu wa mwaka huu utakuwa na umuhimu mkubwa katika historia ya nchi yetu. Waheshimiwa wananchi, badala ya kuzingatia mazingira halisi ya kiuchumi ndani na nje ya nchi yetu, Rais Magufuli ameendesha uchumi wetu bila sera au mipango madhubuti ya uchumi, bali kwa kutumia amri za Ikulu na za majukwaa ya kisiasa. Bila sera inayoeleweka au mipango thabiti ya kiuchumi au ya kibiashara, sasa serikali yetu imejiingiza kwenye biashara, kuanzia ya kununua na kuuza mazao ya biashara, mabenki, uchimbaji madini hadi biashara ya kuendesha shirika la ndege. Kwa kutumia njia hizo za amri za kisiasa, vyombo vya ulinzi na usalama vikiwemo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa na Idara ya Usalama wa Taifa pamoja na Mamlaka ya Kodi TRA vimetumika kukamata kwa nguvu na kutaifisha mali za wafanyabiashara wetu wa ndani na makampuni ya uwekezaji kutoka nje. Hata wakulima wadogo wa vijijini hawajaachwa salama, kama ilivyotokea kwenye zao la korosho kwenye mikoa ya Kusini mwaka jana, ambako wakulima walinyang'anywa mazao yao kwa nguvu za kijeshi na ukatili mkubwa kwa amri ya Rais Magufuli mwenyewe. Badala ya kulipwa bei kubwa kama walivyoahidiwa na rais, wakulima hao walidhulumiwa fedha zao na wameachwa katika umaskini mkubwa. Hivi ndivyo ilivyotokea pia kwa wafanyabiashara wa maduka ya fedha za kigeni ambao walivamiwa na askari wa Jeshi la Wananchi na maafisa wa Benki Kuu na kunyang'anywa fedha na mali zao nyingine. Ndugu wananchi, nchi yetu imekuwa nchi ya wajane, yatima na vilema. Tangu mwaka 1984 nchi yetu imekuwa na hati ya haki za binadamu katika katiba yetu ambayo imeweka na kufafanua haki mbalimbali za binadamu na wajibu wa wananchi. Ndani ya miaka 5 ya utawala huu, utaratibu wote wa haki za binadamu na utawala wa sheria umechanwa vipande na serikali ya Rais Magufuli na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Tanzania imekuwa nchi ya vilio na machozi ya wajane, yatima na vilema wa viungo na wa kisaikolojia kwa miaka 5 ya utawala wa Rais Magufuli. Upotezaji watu, utekaji nyara, utesaji na ukandamizaji wa wakosoaji wa serikali kwa kuwafungulia kesi za kubambikiza za uchochezi, makosa ya mtandao au ya utakatishaji fedha, mauaji ya wananchi wasiokuwa na hatia yoyote na wapinzani wa serikali na chama tawala. Haya ni baadhi tu ya matendo mabaya yaliyokithiri sana katika Tanzania ya Magufuli. Ndugu zangu wa Tanzania, hakuna aliyeachwa salama. Viongozi wa kisiasa kama marehemu Alphonce Mawazo, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita, aliyekatwakatwa mapanga na kutupwa barabarani mchana kweupe, au diwani Simon Kanguye, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko mkoa wa Kigoma, aliyechukuliwa na watu wanaosemekana kuwa maafisa wa usalama wa taifa na kutokomezwa kusikojulikana. Wanaharakati wa mitandaoni na waandishi wa habari kama Ben Saanane, msaidizi wa mwenyekiti wa Chadema Taifa, aliyenaswa na watu wasiojulikana na kupotezwa hadi leo, au mwandishi wa habari Azory Gwanda aliyechukuliwa nyumbani kwake na watu waliojitambulisha kuwa maaskari polisi na hadi leo hajulikani alipo.
Hao ni baadhi tu ya wahanga wa Tanzania ya Magufuli. Wapo pia wasanii kama wanamuziki wa kizazi kipya Roma Mkatoliki na Nay wa Mitego waliokamatwa na kuteswa katika nyumba za siri za kutesea watu kabla ya kuachiliwa huru baada ya siku kadhaa, au wafanyabiashara na matajiri kama Mo Dewji aliyedakwa nje ya hoteli na kupotezwa kabla ya kutupwa mita 100 kadhaa kutoka Ikulu ya Dar es Salaam. Wanafunzi kama Akwilina Akwilini aliyepigwa risasi na askari polisi wakati akiwa kwenye daladala kuelekea chuoni kwake. Orodha ya wahanga wa utawala huu ni ndefu na ya kuhuzunisha sana. Ili kupata fedha za kuendeshea miradi yake ya miundombinu, serikali ya Rais Magufuli imekusanya kodi kutoka kwa kila mwananchi na kila mfanyabiashara, mkubwa na mdogo, kwa ukatili mkubwa. Wafanyabiashara wamebambikiziwa kodi kubwa ambazo hazilingani na mapato yao au hali yao ya kibiashara. Wasioweza kulipa kodi hizo za kubambikiza sio tu wamefilisiwa, bali wengi wameshtakiwa kwa makosa makubwa ya kiuchumi ambayo hayana dhamana. Wengi wanaozea katika magereza mbalimbali ya nchi yetu kwa sababu ya kushindwa kulipa gharama kubwa wanazodaiwa kulipa ili kununua uhuru wao. Wengine hata wamefia magerezani au kutokana na mshtuko wa kunyang'anywa mali zao bila utaratibu. Matokeo ya sera hizi za kiuchumi za Rais Magufuli yanaonekana wazi. Uchumi wetu umeanguka. Wafanyabiashara wengi na wawekezaji kutoka nje ya nchi wamefunga biashara au kusitisha uwekezaji wao, na wengine wamekimbiza biashara na mitaji yao nchi za nje. Hali hii imesababisha mapato ya serikali kuanguka vibaya, ukosefu mkubwa wa ajira na umaskini wa wananchi wetu, hasa vijana na wanawake, umeongezeka. Hali ya kiuchumi ya wananchi wetu leo ni mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa wakati Rais Magufuli anaingia madarakani mwaka 2015 na kabla ya hapo. Uchaguzi mkuu wa mwaka huu utaamua kama Rais Magufuli atapata fursa ya miaka mitano mingine ya kuendelea kuharibu uchumi wetu na kuwafukarisha wananchi wetu, au kama tutaanza na mwanzo mpya wa kiuchumi kwa nchi yetu kwa kumwondoa yeye na chama chake madarakani kwanza. Ndugu wananchi, matumizi ya nguvu za kijeshi dhidi ya wananchi wanaotekeleza haki na wajibu wao kikatiba yamekuwa makubwa. Utamaduni wa kutokuwawajibisha wale wote wanaohusika na mauaji na mateso haya ya Watanzania umekithiri. Imekuwa ni jambo la kawaida kwa vyombo vya usalama vya nchi yetu kuua au kujeruhi raia wasiokuwa na hatia bila hatua zozote kuchukuliwa dhidi ya wahusika. Ukweli kwamba natolea tangazo hili la nia ya kugombea urais nikiwa uhamishoni barani Ulaya badala ya kulitolea nikiwa ndani ya nchi nilikozaliwa na kukulia, ni ushahidi tosha wa majanga makubwa ambayo yameikumba nchi yetu katika miaka hii mitano ya utawala wa Rais Magufuli. Uchaguzi mkuu wa mwaka huu utaonyesha ni kiasi gani wananchi wa Tanzania hawako tayari tena kuendelea kuonewa, kudhalilishwa na kunyanyaswa na wale waliowapa dhamana ya kuwaongoza, au kama bado wako tayari kuendelea kuwa kwenye minyororo hii. Uchaguzi mkuu huu utaamua kama vilio hivi vya wajane, yatima na vilema vitapata mfariji mkuu wa kuvituliza, atakayefuta machozi ya wanaolia na atakayeponya majeraha na makovu mengi ya Tanzania ya Magufuli, au kama mtesaji mkuu atapata miaka mingine mitano ya kuongeza majeraha, vilio na machozi haya. Ndugu zangu wa Tanzania, nchi yetu imekabiliwa na utawala wa kiimla. Tangu nchi yetu ilipoingia katika mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992, mfumo huo wa kidemokrasia umekuwa na kukomaa kama ushahidi wa chaguzi mbalimbali zilizofanyika tangu wakati huo unavyodhihirisha.
Aingie madarakani, Rais Magufuli ametangaza vita kubwa dhidi ya mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi vya siasa.